Naam, mtazamaji wa Mega Media TZ, mbele yetu tupo na Sheikh Msakuzi, shekhe ambaye anajua vitu vingi sana, lakini mara ya mwisho tuliweza kuzungumza naye ni kuhusiana na wanyama ambao wanafanya maajabu mengi sana katika viwanja vyao huko porini porini. Na moja ya mdudu ambaye aliweza kumzungumzia shekhe, nakumbuka kuna mdudu mmoja ukasema huyu mdudu ameishangaza dunia ambaye anafahamika kama NDORO. Sasa shekhe, huyu mdudu mimi hukunielezea kwa namna yake. Sasa mimi nataka niweze kumjua huyo mdudu NDORO. Umeniambia kwamba amefanya maajabu mengi na ameishangaza dunia. Huyo NDORO ni mdudu wa design gani? Nataka uniweze kunichambulia na wasikilizaji ama watazamaji waweze kuelewa ni mdudu wa design gani na kaishangaza nini dunia. Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu bwana, vipi hali?
Alhamdulillah, mwezi mtukufu tayari.
Bwana, nashukuru Mungu tumeuona na nizani muda unakaribia, alhamdulillah.
Sawa, hebu tuelezee kwanza kuhusiana na huyo mdudu NDORO, maana mara ya mwisho tulizungumzia kuhusiana na Kasongo ukamtaja huyo mdudu. Tuambie sasa huyo mdudu ni mdudu wa design gani na kashangaza nini dunia?
NDORO ni kamdudu fulani kwa lugha ya wenzetu watani zangu wa Makonde, huyu ndo anamwita NDORO, lakini kwa lugha nyepesi wengine hao watu wa pwani wanamwita sange.
Sange.
Sange ni jina maarufu sana. Wenzetu wa Makonde NDORO, lakini kwa upande wa watu wa pwani wanamwita sange.
Ndio.
Sange ni kanyama fulani na karafiki sana kwa wenzie, kana upenzi sana na wanyama wenzie.
Wanyama wenzie.
Na hususani ndo hayo majina nilokupa, sange kwa jina au NDORO.
NDORO.
NDORO wenzetu wa Makonde wanapenda kumwita NDORO. Wema wa huyu mnyama Mwenyezi Mungu alivyomjalia kwa nyakati zake, ni ana sifa, ni ana mapenzi kwa wanyama wenzie, na sijui kama wanyama wenzie wana mapenzi naye.
Kwa sasa mimi nataka nikijua sasa ni kitu gani ambacho amefanya mpaka sasa hivi amekuwa kujulikana sana kwa umaarufu wake, kwa the way jinsi alichokifanya kwa kitu. Je, kafanya kitu gani kikubwa cha kuishangaza dunia?
NDORO ni mnyama anakaa kwenye msitu mkubwa.
Msitu mkubwa.
Nikiamaanisha nikisema msitu mkubwa ni msitu uliofunga juu. Anaishi huyo mnyama au wako kanyama NDORO au kwa jina la sange. Ni msitu mkubwa, na NDORO ndio anasababisha viwanyama vingine katika msitu vipate kula, vineemeke, vionekane, vicheze kwa mnyama huyu mmoja tunamuita NDORO au sange.
Kivipi?
Sawa, nakuja mwandishi. NDORO ni rafiki wa wanyama, na naruka kidogo, sisi binadamu tunashindwa kutengeneza hata barabara zetu za mitaa.
Ndio.
Unasema leo aje jirani yule, jirani yule. Sasa angalia Mwenyezi Mungu na mnyama alivyompa faida au alivyopata sifa.
Ndio.
Binadamu kusema kufagia tu barabara ya mtaa tunashindwa, na tukiweza basi uelewe kuna fulani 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 fulani.
Tiani.
Na naamaanisha nazungumza hii kauli mwene kujua na kufahamu haya majina mawili nilozungumza, NDORO ama sange.
Watamfahamu
Nielewa vizuri, iko kamnyama. Sasa mapenzi ya wanyama wenzie, huyu mnyama anaishi kwenye msitu mkubwa, na maanisha uliofunga wenekiza. Lakini huyu mnyama kuanzia saa 11 jioni
Jioni.
kila siku atatengeneza barabara huo msitu mzima, na anahakikisha hiyo barabara inafagiliwa kwa kila muda.
Kila siku. Hiyo barabara ya magari au barabara ya kutembea watu ama vipi?
Na laiti ingekuwa inafanyika Dar es Salaam na watu wangepita.
Ni barabara kwani ni kubwa ama?
Barabara ni saizi ya barabara, ni sawasawa, ni barabara anaweza kutembea hata mtu kwa bila kujichoma na miba.
Maana ni kubwa.
Ni kubwa na inakuwa iko msituni na unaikuta nyeupe.
Yeye anatengeneza.
Nielewa vizuri? Sio kusema anatengeneza, kwamba anaanza kuiandaa na hiyo barabara anaifagia kwa kila siku ya Mungu. Ikifika saa 11 jioni, saa paka saa 12, saa 1 kamaliza kazi yake. Nimesema saa 11 mpaka saa 12 kamaliza shughuli yake. Lakini hiyo barabara inaweza ikatoka hapa na Mbezi kwa siku hiyo na kwa masaa hayo mawili,
Wapi hadi wapi?
hapa na Mbezi, kwa sababu watu wasiojua hii Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto mpaka.
Sasa hapa na Mbezi, na tukisema Mbezi sio inakwenda imenyoka, ina ulaundi, Hiyo barabara inaenda kutafuta chakula, hiyo barabara itaenda sehemu ya maji, hiyo barabara itaenda sehemu ya mapumziko, hiyo barabara itarudi sehemu za kulala.
Ndio kumbe ndio ile kauli ambayo uliniambia mara ya kwanza kwamba mnyama huu ndio anasaidia wanyama wenzake kupata chakula, kupata. Kumbe ndio hicho, na maana kutengeneza barabara kwenda kwenye maji, kwenye vyakula, kulala, ndio na maana hiyo.
Ewa. Ndio maana yake. Na kurudi sehemu ya kupumzika. Nini maana yake?
Maana yake nini?
Anatengeneza ile barabara, si yeye mtembeaji. Ile barabara kuna viumbe vinavyokuja nyuma, kwa sababu nimekuambia hapo awali, kuanzia saa 11 mpaka saa 12 kashatengeneza hiyo barabara. Sasa nakwambia,
Anaachaje kutembea wakati ndio katengeneza sasa, anamwachia nani?
ndio maana nisikilize vizuri, anatengeneza kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12 jioni mwisho.
Mwisho.
Hicho kiumbe kinakwenda kupumzika. Kuanzia muda huo sasa, kuanzia saa 12 mpaka kwenda saa 1 mpaka asubuhi kucha, barabara hiyo inatumika na viumbe vingine hai, kuanzia ndege, viwanyama vingine digidigi, viwanyama vingine nani si vidukwi, viwanyama wengine, kwa kutumia hiyo barabara.
Ndio. Kasuku hao.
Ewa.
Ndio.
Sijui mnaelewa vizuri. Na hiyo barabara hata kama alikuwa mtoto mchanga anatembea, hakika atajichoma na mwiba.
Ina maana anakagua.
Sio kukagua, anasafisha. Ni mfano wa leki kwa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Sijui mnaelewa? Mfano wa nini? Wa leki kwa hapa Dar es Salaam, huwezi kukuta miba aina yoyote kwenye barabara ya Sange au barabara ya Ndolo.
Ndio.
Sijui mnaelewa eh?
Nakupata.
Huwezi kukuta chochote ambacho kinachotia madhara katika hiyo barabara. Na angalia Mungu ajabu. Huyo kiumbe anakula na anajisaidia, lakini hiyo barabara anaitengeneza na inafagia, ukuti kinyesi chake hata siku hii. Sijui mnaelewa? Hata yokwambia nimekuta kinyesi cha Ndolo katika hiyo barabara aliyotengeneza au kinyesi cha Sange kwa hiyo barabara aliyotengeneza, huyo ni muongo na hajui hivyo viumbe.
Kumbe.
Lakini Ndolo anafanya wema ambao siokuwa na faida kwa sisi tunayoona, sijui kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na sisi binadamu hatuwezi kuifanya jambo hilo. Sasa tujiulize, yule ni kinyama na kadogo. Kiswahili tunasema kama kapanyabuku.
Ni kidogo sana.
Mnaelewa eh? Lakini kina wema au anafanya wema wa hatari katika msitu uliofanana, msitu uliofunga. Tujiulize, binadamu anaweza kufanya kitu hicho?
Hajalipo hapo.
Umeona kazi? Hajalipa na hatujui Mwenyezi Mungu. Yule mnyama anatengeneza ile barabara. Je, vile viumbe vinavyopita, anachukua ushuru? Anachukua kodi ya mapato?
Nikuulize wewe sasa hapo inakuwaje?
Hatufahamu.
Fadhila muhimu.
Ndio maana tunayezungumza wema Mwenyezi Mungu si kaupitisha kwa binadamu tu. Wema kaupitisha kwa viumbe, na mifano mingine tumeipata kwa nani? Kwa viumbe.
Umenishangaza kusema ya kwamba ni mnyama ambaye anatengeneza barabara lakini yeye anaweza asipite akawaachia viumbe wengine wafanye mambo yao, na barabara yenyewe unaweza kutoka hapa Gongo la Mboto mpaka Mbezi huko mbele mbele. Inakuwaje hata fadhila asipewe chochote kitu, wakati tukiangalia kwenye ndugu zetu hawa binadamu barabara hapa na hapa miguu miwili tu, lakini lazima chochote kitu kihusike. Sasa sijaelewa kuhusiana na huyo mnyama.
Yule mnyama Mwenyezi Mungu alivyomjalia, barabara ataitengeneza leo, mfano imepiga raundi, imetoka hapa tunasema Gongo la Mboto, kaipeleka paka Mbezi, Mbezi ikarudi kwenye vyakula, kaipeleka labda kwenye utalii, kairudisha sehemu ya mapumziko. Sawa?
Ndio.
Raundi yake kupita kesho, atarudia ile barabara.
Kufanyaje?
Ataangalia viumbe vilivyopita vinavyotumia ile barabara yake.
Anakuja kwa hatua ama?
Hapana, anaona. Wazee wa zamani, ni kurudishe nyuma, walikuwa na tabia, anapokuwa kwenye mji wake ikifika saa 12 jioni huwa anafagia uwanja wake. Lakini leo utamaduni huo hatuna vijana. Saa 12 jioni unafagiliwa uwanja wa mtu mzima. Kwa hiyo anaenda kulala saa 12, saa 1 yumo ndani kwake. Asubuhi 12 kamka. Ile nyayo inayopita pale kashajua huyu mzee Kasimu alipita usiku.
Kwamba
Huyu bibi Hadija alipita usiku. Sasa anachokifanya baada ya kupata uji atatembelea kwa ile miguu iliyopita pale.
kumbe
Bwana asalamu alaykum, alaykum salam. Bwana hali zenu kwema?
bwana mzee Kasim jana nilikuona.
Sema hilo. Jamani, kuna habari gani hapa mzima? Ili anawataka sasa. Kuna habari gani hapa mzima? Lakini bwana si uzima.
Jana majira saa 6 tulishikwa kaza kaza kaza, tulipita kwako, na yeye anazungumza pale pale sasa. Na ndio maana kuiona, nimeona nyayo yako bwana mzee Kasimu, nikajua kuna madhara, ndio maana leo nimefanya nini? Nimekuja. Sasa hii hadithi au haya maneno ya hekima ndio ya bwana Ndoro. Barabara aliyochonga leo saa 11 mpaka saa 12 anaiangalia kesho yake muda ule saa 12 ana kazi ya kuchonga. Atapita kwenye ile barabara Gongo la Mboto mpaka Mbezi kuangalia kwamba ni nini au ni kitu gani kilichopita au kilichoendelea. Atakutana na miguu ya tofauti tofauti. Mnyama yule Mwenyezi Mungu alivyomjalia, atavoona ile barabara tayari ishakuwa na ambushi nyingine, yule tayari kesho yake anatengeneza barabara nyingine. Na Mungu alivyomjalia ndani ya msitu huo atatengeneza barabara hata 500.
Kwa maana nyingine tena.
Sijui umenielewa? Sasa tukimfuatilia unaweza ukasema labda lugha anaweza labda ile barabara aitumie yeye peke yake.
Uelewa?
Tukiongea mimi na wewe, anatengeneza barabara hili atembee yeye peke yake, au anatengeneza barabara kusaidia wenzie?
Ndio. Yeye mwenyewe.
Sijui umenielewa eh?
Ndio.
Sasa wewe unaweza kukosa jibu, mwingine akasikiliza, mwingine akaona, akakosa majibu. Lakini tunarudi katika misamiati. Yule mnyama ni kipenzi ya wanyama, lakini huyu mnyama ndolo au sange ana sudi na wanyama wenzie.
Huyo mnyama. Ndoro huyo mnyama.
Naelewa vizuri?
Ndio.
Ana sudi na wanyama wenzie.
Kumbe
Hilo ndo Mwenyezi Mungu alipomjalia. Naelewa vizuri? Mungu ndicho alichomjalia, lakini alichomjalia Mwenyezi Mungu anakifanya kwa viumbe wenzie, lakini viumbe wenzie hawana fadhila. Na kiumbe huyu tunomzungumzia ndolo au sange,
mnyama ambaye hufanya mema mengi lakini hana hata shida ya fadhila yenyewe.
lakini kwake ana wema. Unaelewa vizuri? Sio ana shida. Shida anayo, hakuna kiumbe kisichopenda, lakini ana wema kutoka fadhila kwa wanyama wengine kumpelekea fadhila bwana ndolo.
Ila
Kitu hiko mimi nasema hakipo. Sijui mnaelewa?
kosea sana.
Lakini paka leo dunia itaisha, ndolo anazidi kutengeneza barabara, ndolo anasafisha barabara, ndolo ni mnyama pekee.
Sasa
Sijui mnaelewa bwana? Mimi na wewe ndolo tunasema ana fadhila, na kweli fadhila ndolo hana. Na mwisho wa siku anakuja kunaswa ndani ya barabara yake.
umo.
Sijui mnaelewa? Tena anamvizia siku anayotengeneza. Si pale anapokuwa kishatengeneza umpate ndolo, na huwezi kuona nyayo ya ndolo.
Ndio.
Sijui mnaelewa bwana? Hizo ndio faida za huyu kiumbe. Mumfuatilie hakiwa anaitwa ndoro, au kama lugha ya pili nimerudia hiyo sange, ni kinyama kimaarufu na kadogo, lakini kana uwezo mkubwa. Na ndio maana nikakwambia kinatumia masaa mawili. Hata hiyo kwambia usiku wa manane ni uongo. Saa 11, saa 12 amefunga kazi
Imeisha hiyo.
kutengeneza nini? Barabara. Lakini hiyo barabara inayotengenezwa leo, tizama kesho uone, utakuta kila kiumbe kilichokanyaga. Unaelewa vizuri? Kimepita pale.